Wakati Sauli analitesa kanisa la Mungu, akatafuta mpaka kibali cha kwenda kuwakamata kule Dameski. Yesu akakutana naye njiani, akampiga mweleka kwa maono yale makali na radi ile kali, akadondoka chini akiwa kipofu. Akiwa pale chini alisema, wewe ni nani Bwana? Kwa sababu alijua yuko Bwana mbinguni. Kwa sababu alitoa sauti akasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, Bwana wewe ni nani? Nani huyu sasa? Akasema, Bwana wewe ni nani? Akamwambia, ni mimi Yesu Kristo. Hakusema ni mimi Yesu Kristo unayewaudhi walioniamini. Hakusema ni mimi Yesu Kristo unayewaudhi watakatifu. Kwa hiyo ni lazima tujue kila kitu ambacho anatendewa mtakatifu, kila unachomfanyia aliyeokoka. Yaani kila unalomfanyia mtakatifu, yaani unamfanyia Yesu. Kila unayemchukia mtakatifu unamchukia. Unajua unayemchukia nani? Hivi maandiko yanajipinga? Mbona mpaka na shuhuda zipo za Yesu kusema kwamba ni mimi ulinitesa. Tutoke kwenye uchanga fulani. Wewe ulitoka hapo, endelea kutoka. Wewe ambaye hujatoka, hebu omba neema. Akija mtakatifu nyumbani kwako, mpe heshima ambayo utampa Yesu.